Kuna kipindi cha afya pia. Yeah. Sisi ni vijana. Tukitoka hapo ni wasomi kwa upande mwingine. Tukitoka hapo hatuwezi tukafika mtaani na sisi tukaanza kukaa hivi hivi. Lazima tuonyeshe wazazi kipi ambacho tumekipata shuleni. Kwa hiyo tumeelimika na nini? Kwa hiyo nitamkaribisha dadangu aweze kuelezea kifupi mmoja kati ya magonjwa ambayo ni tatizo kwa kipindi hiki, lakini unapata hata jamii haina utambuzi huo, lakini huwa tunajifunza jinsi ya kuishi ili kuweza kujizuia au kukinga na hayo magonjwa. Karibu.
Jamani, siku hizi ukimwi wanasema huwa hauui, lakini kuna magonjwa ambayo zamani yalikuwa hayaogopeki, lakini sasa hivi yamekuwa yani ni gumzo sana, hasa kwa sisi vijana ambao tunalika miaka 14 na kushuka chini. Yote hii ni kutokana na kukosa elimu. Ingawa tunapewa elimu kutoka mashuleni, sema kuna ile tu ndio shetani katusonga kutokana na maisha hapa na pale. Basi huo ugonjwa ambao nataka nielezee unaitwa saratani ya shingo ya kizazi. Wangapi tushawahi kusikia? Amina. Hatimaye tumeshawahi kusikia. Na huu ugonjwa hasa hasa unatupata sisi watoto wa kike, yaani namaanisha mtoto wa kike yoyote, awe mama awe binti awe mtoto, huu ugonjwa anaweza akampata. Sasa tujiulize, huu ugonjwa unasababishwa na nini hasa? Huu ugonjwa kikubwa unasababishwa na virus ambao unaitwa Human Papilloma Virus. Hao virus wanapatikana wapi? Tutajifunza. Kutokana na ugonjwa hasa hasa serikali hasa hii ya awamu ya sita inalenga zaidi kwa mabinti ambao rika kama miaka 16 mpaka miaka 12 waweze kupata chanjo, kwa sababu wanaamini vijana hawa katika rika hili wanakuwa kwenye kipindi kigumu sana. Kwa hiyo kutokana wanawapa chanjo kutokana kuzuia hivi vijidudu au virus wasiweze kuwashambulia, kwa sababu hasa hasa ugonjwa unasababishwa na ngono zembe jamani, ndio ambayo unaweza kupata. Ndio maana upo wanatoa chanjo kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ukichomwa hiyo sindano ambayo ndio inatibu, unakaa miezi 6. Baada ya hapo unachomwa tena, inakuwa awamu ya pili ambayo tuseme inakuwa ndio imekamilika. Kwa hiyo kuchomwa moja inakuwa saa tatu na kazi moja. Kwa hiyo ugonjwa hasa hasa kwa hiyo maana papilloma virus sana sana, ndio maana hata wauguzi huwa wanakuja mashuleni kwa sababu ya kutembelea wanafunzi waweze kuwapa ushauri, kwa sababu yaani kikubwa ambacho kinapelekea huu ugonjwa ni kufanya ngono jamani, katika umri mdogo. Amina. Kwa hiyo ndio maana serikali wanakuwa wanatushauri sana sisi mabinti katika umri huu tujitahidi sana tuepuke vishawishi, kwa sababu tunaweza kupata huo ugonjwa, kwa sababu hizi virus ambazo zinapatikana kwa mtoto wa kiume, yeye akiwa nazo kwake zinakuwa nini, hazina athari yoyote, lakini zikija kwetu sisi zinakuwa nini, zina athari. Kwa hiyo kikubwa jamani, tuache kufanya ngono zembe katika umri mdogo. Huu ugonjwa sasa mtu akiwa akishapata sasa, baada ya kufanya hiyo ngono ambayo inakuwa ni sio salama, kikubwa kinachopelekea nini? Kinapelekea kansa, ambapo hao virus wakishambulia katika sehemu ya uke, kwa hiyo wanapelekea wanaila ile sehemu, wakisha ile sehemu inapelekea nini? Kidonda. Kwa kile kidonda mtu anakuwa hana uwezo, yani hajisikii huru akikaa, akivaa nguo za ndani anakuwa hajisikii huru. Kwa hiyo mtu anataka ile kupata lazima moja kwa itakuwa nini? Ni kansa. Na kama tunavyojua jamani, katika ugonjwa ambao unaogopeka sana na tiba yake ni mbaya zaidi ni ugonjwa wa kansa. Ukipata ugonjwa wa kansa, hasa ule ambao hatua yake ni za mwisho, kuna mawili: cha kwanza ufe, cha pili basi ukatwe hiyo sehemu, hapo ndio itakuwa ndio afadhali yako. Kwa cha pili pia kinapelekea kwa mtoto wa kike, ukishapata huo ugonjwa inapelekea matatizo, unakosa mtoto, yaani unakuwa mgumba manake, kutokana na sehemu yako ya uzazi inakuwa imefanyaje, imeshambuliwa na hao wadudu, kwa hiyo wanakula kizazi. Kwa hiyo ndio maana utajisikia utakuwa ushafika mtu mzima, labda umeolewa, upata bahati umeolewa, mwisho wa siku unatafuta mtoto, unasema nimerogwa, kumbe hapana, kipindi uko mdogo ulisahau huko na mambo ambayo ulikuwa unayafanya, ambayo ulikuwa unafanya ngono zembe sio salama. Kwa hiyo kiujumla ndio hivyo. Pia chakati huu ugonjwa ukishaupata unaweza kusababisha pia maumivu ya mgongo pia, kutokana na sehemu yako kizazi inakuwa nini imeliwa, kwa hiyo inaweza kupelekea zaidi. Kwa kikubwa tu tuache Jamani vijana, hasa vijana. Ndio maana serikali hasa haitaki watu wazima huku miaka 18 kwa sababu wanajua wamejielewa. Hasa mabinti miaka 15 mpaka miaka 12 wanaamini hiki kipindi ambacho watoto wanakuwa hawajapata ushauri na wanakuwa wanalipuka na mambo mengi. Ndio maana hasa hasa jamani, tunaambiwa tujani, tujilinde na tujitunze. Kwa sababu ukishapata ugonjwa kusema tena labda ndio nimeupata, nikachome sindano sasa na kazi kule, yaani nikishaupata nimeupata. Kwa hiyo ni tiba ambayo naweza nikapata, lakini sindano haifanyi tena kazi. Ndio maana wanatoa chanjo ya kwanza kwa miezi 6 na pili tena baada ya miezi 6. Kwa hiyo tulikuwa tunashauriwa tuache kufanya ngono zembe jamani. Na wazazi kubwa zaidi, tunaomba ushirikiano wenu hasa kwa sisi vijana jamani, ili tuweze kukua, tuweze kuwa taifa la kesho. Tunahitaji msaada wenu wenyewe kama wazazi. Lakini katika jamii tunayoishi leo, kuna baadhi ya wazazi nao wanasupport watoto wao, wanafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Kwa kikubwa, haijalishi mtoto jirani yako, mtoto wa ndugu yako, mtoto wa nani, ukimwona anafanya kitu ambacho hakimpendezi Mungu, please, please over please, jitahidi mshauri jamani, mtoto wa mwenzako ni wako, na binadamu wote tunatakiwa tuishi kwa upendo. Asanteni.
Ambao wanaogopa watoto wao kuwaelimisha. Ipo hiyo. Unavyomwona huyu kijana, huyu ni wa kiume. Binti huyu hapa, tunasema hii hapa saratani ya mlango wa kizazi ni inasababishwa na hao bakteria. Wanatokeaje? Unaambia mtoto kuanzia miaka 8 mpaka ile 14 ile anavyo practice hiyo sex. Hiyo sex inahusu wakubwa, ndio maana nasema tendo la ndoa, tuelezwe. Hicho wanafanya wanandoa peke yake. Kwa hiyo huyu hapa kwa nini anaweza kafanya? Akumbwa na matatizo mbalimbali. Aidha kuna yule anaitwa house boy akamdanganya, au kuna ile hapa tunatamani tu vitu sisi, mtu mzazi mtoto anakuomba kitu mtimizie, anaona akidanganya tu kidogo anafanya. Lakini kuna wengine makundi, mtoto anaishi na watu mbalimbali, anapata akili kwamba yani wala inakuwa hivi na hivi, hapo niliona kwenye movie fulani ikawa hivi na hivi. Unapata mtoto anakashapo nikatizi kidogo, nione inatokea nini. Sasa mtoto wa miaka hii hapa akafanya hicho kitu kina kwanza kabisa, akishafanya mtoto wa kike waga, akishashiriki tena na mtoto wa kiume, yeye kuna homoni ambazo zinaproduciwa zinazalishwa mara nyingi zaidi, kiasi kwamba kuacha hicho kitu ni ngumu. Lakini mtoto wa kiume huyo hapa akishiriki na huyo hapa, samani kwa watoto, huyo hapa inakata kabisa, lakini huyo hapa homoni zake zinatoka akianza miaka 7, yani itakuwa ni continuous. Kwa hiyo anapofanya hicho kitu anapelekea tuseme michubuko, na ile michubuko sehemu za wanawake na kiume ni tofauti. Kwa hiyo unakuta labda pale anaenda haja au nini, afu tena huyo wa kiume alikuwa na matatizo mbalimbali, wale bakteria wanaingia kwa yule wa kike. Wakishaingia kwa yule wa kike, wanaanza kushambulia mlango wake wa kizazi. Mwanzoni tu pale wanaanza wanashambulia, wanashambulia. Na ndio maana unakuja tunaona dalili za mwanzo kutokwa na usaha wa aina ya kawaida kabisa, ile dalili ya mwanzo. Lakini mtu anaona labda ni wastani. Unakuta na mtu aweza akajitambua kwamba ana tatizo. Umeona? Kwa hiyo unachukua kama kitu cha simple. Unaendelea, unaendelea, huwa hapo usaha unabadilika, unakuwa rangi, unabadilika rangi mbalimbali. Kwa nini unabadilika rangi? Hayo ni moja kati ya magonjwa ambayo ndio maana inasababisha hivyo vitu. Kwa hiyo unapozidi kubadilika ndipo rate ya mlango wako wa kizazi unapozidi kuliwa. Kwa hiyo ukila tunasema hao bakteria wanashambulia cilia. Cilia ni viumbe, yani vitu vinafanya fanya hivi. Kiasi kwamba hupati mtoto bila hao hapo. Yai linapita kwenye hivyo hapo. Vikishaliwa hivyo hapo, utapataje mtoto? Kwa sababu hauwezi, kwa sababu yai litashindwa kwa kupita. Kwa kama itashindwa kwa kupita, hauwezi kupata mtoto. Na kitu kingine, vikishakula hiyo cilia inaweza ikapelekea mtu nasema mimba imetungwa nje ya uzazi. Hiyo inakuja kusababisha, inafanya nini? Kwa sababu ya nini? Mtoto tayari ashaharibikiwa. Kwa watoto hao unaona chanjo inatolewa kuanzia hiyo miaka 14 kushuka, kwa sababu bado unaweza ukamprevent, lakini kufika hapo 15 kuendelea haiwezekani chanjo yake. Kwa hiyo unashauriwa kwenda hospitalini, unashauriwa kwa huyo mtoto, lakini mtoto hata hana bado utambuzi. Nini kitolewe? Mzazi muelimishe mtoto wako, kuwa na mtoto wako karibu. Umeona? Ukiwa na mtoto wako karibu utamgundua mtoto amechange. Kwa nini amechange? Usimwogope bwana, huyu ni mtoto wako, muelimishe, fanya 1 2 3. Mwingine anasema eti nikimuelimisha atakuwa haraka. Hapana bwana, duniani sisi kumechafuka. Kwa hiyo na njia ya kuweza kupima huo ugonjwa hospitalini sio kuchukua damu, sio kuchukua nini. Nadhani kwa mama zangu mnafahamu njia hiyo ya kuweza kupima, mnafahamu, sielezee. Kuna baba zangu pia hapa mbele, tunafahamu vyema. Kwa hiyo inatakiwa wazazi tuwe na utambuzi wa huo ugonjwa. Hauna tiba.
Pata tutoe. Sasa tukitoa tabaki na nini jamani? Basi haya upe. Tunakupenda, tunakupenda sana. Kwa hiyo inakuwa hivyo jamani. Tumeleta kwa sababu mtoto tujue jinsi ya kuweza kujizuia na hayo mambo. Dunia usikochukulia kama mtoto wako ni perfect sana kuliko wenzie. Au shindi naye masaa 24. Anashinda na watu wengi. Kwa hiyo mtoto wa kike mlinde. Inapatikana kwa mtoto wa kike, lakini hana madhara hata siku.